Ittaqillaha haythuma kunta, muogope Allah popote ulipo. Haythuma ni dharfu makani, ay fi ayi makani, mahali popote pale. Kana fi ayi makani kan, sawa'un fil alaniya au fi sirr, sawa sawa ni katika dhahiri au katika siri, ni katika nyumba au katika soko, mbele za watu au peke yako. Ittaqillaha haythuma kunta, muogope Allah popote ulipo au popote uwapo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, lifuatishie baya ulilolitenda kwa jema, lifuatishie lile baya ulilolitenda lile kwa jema. Hapa pana mafuuli wawili, as-sayyi'ata ni mafuuli awwal na alhasana ni mafuulu athani, mafuulu thani. Sasa lile baya ulilolitenda lifuatishie jema. Sio umetenda jambo baya, fanya jambo la kheri. Tamhuha, lile jema litalifuta lile baya. Tamhuha, litalifuta lile baya, jema litalifuta baya. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, natangamana na watu kwa tabia njema, tangamana na watu kwa tabia njema. Sawa. Kwa hiyo hapa tunafundishwa ya kwamba tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala popote tutakapokuwa, si mbele za watu tu ukajifanya kwamba ni mwema. Popote pale utakapokuwa wewe muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa kuwa wewe ni mwanadamu, pengine umeteleza ukafanya jambo baya, basi lile baya ulilofanya lifute kwa kutenda jema, kama ilivyokuja katika aya aqimis salata wa aqimis salata tarafay an-nahari wa zulafan min al-layl. Kwa nini? Innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Kuna mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, akamwambia Rasulullah, mtu amepata dhambi kwa mwanamke, yani mtu anaweza kumfanyia mwanamke jambo ambalo kama vile mwanamume anavyomfanyia mkewe, isipokuwa zinaa tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, uliswali alfajiri na sisi? Wewe uliswali pamoja na sisi alfajiri? Akasema ndiyo. Akamwambia, akamsomea innal hasanatu yudhhibna as-sayyi'at, hakika mema yanafuta mambo maovu, mambo mema yanafuta maovu. Lakini pia vile vile watakiwa mtu afanye tauba. Pamoja na hayo, tauba ni lazima. Haya, lakini pia anasema wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, tangamana na watu kwa tabia njema, ishi na watu vizuri, tangamana nao kwa uzuri. Hii ni katika tabia au katika mwenendo wa Muislamu kuishi na watu vizuri. Hadithi hii rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan, wa fi ba'd an-nusakh hasanun sahihun. Hadith hasanahu al-Albani fi sahih.